Leo nataka niwajuze watu ambao wanapenda kufuatilia maisha ya watu. Naam, wanafahamu vizuri. Kwanza sisi ndio makuaji wa kwanza wa hili penzi. Nataka ufahamu. Zuhura mimi atasema hapa, linapotokea jambo lolote la ugomvi baina yao watu wawili, mimi ndio mhusika mkuu. Lazima nihusishwe jambo lao. Sasa kuna mambo sometimes shemeji yangu inabidi nikwambie. Wewe umeolewa na Nasib au kuolewa na Diamond Platnumz. Hiyo ndio ulifahamu vizuri. Na Diamond hakumuoa Zuchu, kamuoa Zuhura. Mwelewe vitu vitu tofauti hapo. Kuna Zuchu ambaye atapatikana kwenye digital platform zote. Maana yake Instagram huko, YouTube huko. Alafu kuna Diamond naye kadhalika. Alafu kuna Nasib Abdul ambaye anapatikana nyumbani tu. Sasa ukimtazama Nasib Abdul kama Diamond Platnumz, utachukia ndoa yako shemeji yangu. Lakini ukimwangalia kama Nasib Abdul utampenda. Kwa sababu kilichokufanya wewe mpaka leo hii umefika hapa, ulianza kumtazama kama Diamond Platnumz, ndani yake ukamgundua kuna Nasib Abdul. Ukauona moyo wake, mapenzi yake, ndio ukampenda. Sisi kadhalika tumejaliwa kidogo familia yetu alhamdulillah. Jambo dogo linakuwa kubwa. Kwa kuna vitu sometimes watu wanavileta kwenye public, unaweza kaona kama labda tunavifanya kwa makusudi, ila watu wanavileta kwa makusudi. Kuna vitu viwili hivyo, kuvifanya kwa makusudi na watu kuvileta kwa makusudi. Sisi tunampenda shemeji yetu, tena tunampenda sana, sio kidogo. Ndio watu ambao sisi kisha kutoka hapo mpaka Zanzibar kupiga magoti kumfuata huyu bibi Zanzibar. Mamangu shahidi najua, mama shahidi najua. Lakini kuna mengine sisi binadamu shemeji yangu kukwazana kupo. Vikombe vinakwazana kwenye kabati. Ila kwa sisi wanadamu tunaipumua jamani. Kwa hiyo jamani, watu wa Instagram, watu wanaocheza wakiwa hawana nguo wanapogombana, mnatakiwa mweke tahadhari, mweke akiba. Hamjui kuna vitu gani ndani yake, ndani yao wanakuwa navyo basili ambavyo sisi tufanye hatuvifahamu. Leo hii uso umewashuka, mmekuwa wadogo, watu wana enjoy life yao. Mambo yamekuwa jamani, niseme kwanza, asalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tunakupenda shemeji yetu, enjoy life. Asante sana.
Thank you very much. Asante. Asante. Naomba kwa kumbe bado mnasubiria kusamehewa, mjasamehewa. Ndio mko kwenye kuomba msamaha hapo.
Shughuli imeisha hiyo. Wewe sio tujue sisi. Shughuli hiyo imeisha. Hamna ugomvi tena hapo. Tule tunywe. Let's go to the Georgia. Shughuli imeisha. Mwijaku hai.
Asante sana. Mama Sabah, karibu.
Hawezi kutoka hapa mtoto huyu.
Zuchu umenivua nguo Zuchu. Nimesimama na wewe Zuchu, nimesimama na kweli. Unaruhusu geti lifunguliwe, Mwambino anaingia na anakukumbatia. Tazama Momo anavyonifedhesha, tazama Momo anachonifanya Zuchu. Navuliwa nguo anko, navuliwa nguo anko, navuliwa nguo Zuchu, navuliwa nguo, unakaa unamtazama. Sawa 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 sawa. Zuchu anakukumbatia unacheka. Momo anaongea unafiki unacheka. Momo ni mnafiki. Wacha nishushie, wacha nishushie.